KNUT kinasema takriban walimu 20 wameaga dunia kutokana na maambukizi ya virusi vya Korona tangu baadhi ya wanafunzi kurejea shuleni mwezi Oktoba. Wa hivi karibuni ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Sikusi, kaunti ya Bungoma, ambaye amefariki hii leo. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Sharon Baranga na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Habari za kufariki kwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Oyugi Ogando katika kaunti ya Migori ziliwashtua wengi, hususan wanafunzi na walimu katika shule hii. Hapo awali ilidaiwa kuwa Martha Ouma aliaga dunia baada ya kupatwa na virusi vya Korona, lakini afisa wa elimu katika kaunti hiyo alikana madai hayo. Hata hivyo, kuna shule ambazo zimejipata zikikumbana na vita dhidi ya virusi vya Korona pindi tu baadhi ya wanafunzi walipofungua kwa awamu ya kwanza mwezi wa Oktoba.
Since schools reopened, we have lost close to 27 teachers. In fact, the threat of COVID is not on children. Children will be largely safe, but they will be asymptomatic carriers. The biggest group that is a threat are teachers. And we've seen quite a number of them have died.
Baadhi ya walimu wanaodaiwa kufariki kutokana na virusi vya Korona kufikia sasa ni Nyabuchoa Momanyi kutoka shule ya upili ya St Joseph's Ratigo, kaunti ya Nyamira, Gideon Opem aliyekuwa akifunza katika chuo cha walimu cha Kaimusi, Peter Mwangi kutoka shule ya upili ya Karungangi, kaunti ya Murang'a, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Sikusi, kaunti ya Bungoma, Mohamed Hamis, mwalimu mkuu katika shule ya upili ya Tononoka huko Mombasa, miongoni mwa wengine.
To move into January, we must ensure that the protocols of the Ministry of Health are adhered to so that schools are safe. Government must take over the provision of masks. It is not much. It's about 3 billion for the entire year. A set of 2 masks that can last 4 months, reusable, quality, and good enough, will not cost more than 70 shillings per student.
Mapema wiki hii, afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu TSC, Nancy Macharia, aliwasihi walimu walio na umri wa zaidi ya miaka 58 wafanye kazi kutoka nyumbani shule zitakapofunguliwa, kwani wao ndio wako hatarini ikilinganishwa na wanafunzi.
We are encouraging teachers who are aged 58 and above and those with pre-existing conditions to work from home as much as possible. These teachers can be utilized in offering critical duties such as preparing schemes of service, schemes of work, teaching aids and marking, amongst others.
Na kinyume na wananchi wengine, matibabu ya walimu na wanafunzi itagharamiwa na bima kulingana na Wizara ya Elimu.
That the teachers have now a system, an insurance system that will cover them for COVID disease. As far as the children are concerned, we are going to take a very firm position as government to ensure that as government pays for children to be treated in hospital, COVID must be.
Contrary to NHIF, which is telling Kenyans that it cannot cover COVID-19 illnesses, the teachers' medical scheme shall cover COVID-19 illnesses. This is one of the greatest blessings to the teachers of Kenya.
Tarehe 4 mwezi wa Januari, wanafunzi wote watarejea shuleni kwa masomo, huku ikitarajiwa kuwa visa vya maambukizi ya virusi vya Korona vitakuwa vimepungua nchini kulingana na utabiri kutoka maafisa wa afya. Sharon Baranga, TV47.